Kesi ya jinai namba 14959/2025 inayowakabili Mchungaji na Nabii Yaniki Mbombo Cela pamoja na wenzake wanne kutoka kanisa la Ebeneza imetajwa kwa mara ya pili leo katika mahakama ya wilaya ya Iringa. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Venence Sospeter Marwa, Fredrick Jualidry Kalinga, Sara Deogratius Lymo na Simon Bigambo Chozaile. Kwa mujibu wa mashtaka, washtakiwa hao wanakabiliwa na tuhuma za utakatishaji wa fedha pamoja na kuunda genge la kihalifu. Kesi hiyo imetajwa mbele ya Hakimu Mkazi Mfawidhi wa Mahakama ya Wilaya ya Iringa, Adelina Ngwale. Hata hivyo, mahakama imeelezwa kuwa upande wa washtakiwa tayari wamepeleka maombi ya plea bargain kwa ajili ya kukiri kosa na kufikia makubaliano na upande wa mashtaka. Kwa upande wa mawakili wa utetezi ukiongozwa na wakili Barnabas Nyalusi, Clever Kapinga, Jesse Mwamginga na Lazaro Hukumu wameridhia kesi hiyo kuahirishwa kwa kuiomba mahakama kupanga tarehe ya karibu ili kurahisisha taratibu za makubaliano ya plea bargain kukamilika kwa haraka. Aidha, mshtakiwa namba 2 ambaye ni Venance Sospeter Marwa ambaye tuhuma zake zinaruhusu kupatiwa dhamana na hapo awali alishindwa kupata dhamana hiyo kutokana na kushindwa kukidhi vigezo, amepewa dhamana hii leo baada ya kukamilishwa kwa masharti husika. Hata hivyo, kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe 10 Julai mwaka 2025 ambapo itatajwa tena huku watuhumiwa wengine wakisalia mahabusu kutokana na tuhuma zinazokabili kutokuwa na dhamana kwa mujibu wa sheria.